Hello, kabla sijaweza kuwaletea kile ambacho kimenilete hapa, ningependa kukuencourage yule ambaye unaangalia hii YouTube channel na hujaweza kusubscribe, kwa upendo tafadhali fanya hivyo. Nakupatia few minutes uweze kusubscribe, tuweze kuongea kile ambacho kimetulete hapa. Kuna mambo muhimu ambayo yamenilete hapa wakati huu. Natumai nikiendelea kuongea hivyo usa subscribe, nasema asante. Sasa karibu. Najua mnafahamu mamake DCI Fred amepotea. Na kile ambacho mimi ninakiona kutoka kwa ground na kile ambacho nimeweza kukishuhudia mimi si kitu ambacho kinaridhisha kabisa, si kitu kizuri. Yaani mpaka nimesema ai, kumbe kuna Wajaluo hapa. Tunaambiwa Wajaluo wanapenda kujigamba tu, kujipiga kifua, mimi ni msomi. Mpaka mtu akuje kusema Kiswahili eti this shamba is mine. This shamba is mine. Wajaluo big up. Chameni, hii kisungu sisi tulifikiria kilianza kupitia hapo Lake Victoria. Kumbe hata hey, Mr. Simeon, tuambie. Nakaa hapa naangalia hapo naona unasema eti hawa ni Wajaluo wa wapi? Ni wa huko kwenu bwana. Mr. Simeon, kwenu ni wapi? Ni hapo hapo mahali wako. Seniordave yuko sahihi. Mwambie nyumbani akuja na kumbu. We, anyway, hawa majamaa ambao wanashuhudia, yani hawa ni kama ndio wameweza kumkidnap huyo mamake DCI Fred. Mimi naonelea jambo la kuwasaidia ni hili. Kitu ya kwanza, wacha kwanza wachukuliwe polepole waweze kusema mamake DCI Fred yuko wapi. Manake hawa ndio wanajua ni nini kinaendelea na lazima wao ndio wako na mamake DCI Fred. Na ni kama ni familia fulani ambayo hata sielewi inakaa namna gani. Eh? Sasa shamba lenye wanalilia eti shamba ni yetu, sijui nini, yenyewe hata hawawezi kulima. Shamba ndio hiyo inakaa kama ni msitu tu. Shamba imelala tu hapo, haijawahi limwa. Lakini wanaendelea kulia na kuinsist eti shamba ni yetu. Mfanyie nini? Hata mwezi lima basi mkapanda pangi hapo ili muendelee kukunywa. Hey, jameni, sijaiona watu kama hawa. Labda tuambiwe na Uncle Simeon, hao Wajaluo ni wa wapi? Ama huku ni wapi jameni? Eh? Labda tuambiwe vizuri. Uncle Simeon, mimi nitakufuata kabisa. Uniambie hawa Wajaluo ni wa wapi na huku ni wapi? Mbona hawa watu wanakaa kama si Wajaluo? Mbona hawa watu wanaongea kisungu mbaya hivyo? This shamba is mine. This shamba is our mine. Ah! Jameni. Hey, huruma kwa DCI Fred. Hila kile kitu utafanya DCI Fred, hawa watu peleka wao polepole hivyo, watoe mama yako yuko wapi. Wakishalete mama DCI Fred, hawa watu ni kutandikwa. Ni mtu anatandikwa mpaka aweze kusema ukweli. Mtu anatandikwa mpaka asahau hilo shamba, ama hata akiachiwe yote apepe chembe akucha alime kama trakta. Mara hawezi kukuja hapa mtu alilie eti ni shamba, shamba, shamba ni yetu, shamba ni yetu, na hafanyi chochote. Bana, si watu wako na roho mbaya, watu wako na wivu. Eh? Watu wako na wivu kweli. Yaani na hata hiki kitu chenye anashikilia wivu, anasema ni changu, ni changu, ni changu, na hata hawezi akakitumia. Hawezi fanyia lolote wala chochote. Yeye ni pangi tu anakunywa hapo. Mimi naona ile mpango yenye hawa watu wako nayo, wanataka waseme hii shamba ni yetu, shamba ni yetu. DCI Fred na familia yake waondoke kule. Wakishaondoka kule, hii shamba inaenda kuuzwa. Hii shamba inaenda kuuzwa yote. Hiyo shamba watapiga makaratasi. Manake huwezi ukaniambia hawa watu, hii familia venye inakaa hivi, Kama ni watu wenye wako hardworking, ni watu wenye unaweza ukasema wakiachiwa hiyo family hiyo shamba watafanya something which is meaningful. Sioni kabisa, sioni dalili yeyote ya watu hawa kufanya kitu ambacho kinafaa. Hawa ni wahalifu, hawa ni watu tu wanangojea wapata tu pesa kidogo tu, labda wafute nayo pangi, ama wakipata kachakula kidogo tu mambo imeisha. They have no vision. Hawajui wanafanya nini dunia hii. Kuna watu wengine unaangalia hivi mpaka unasema, hey, mbona watu wengine wakasaliwa? Si kwa ubaya, lakini hata wewe ukiangalia kuna sababu yeyote ile ya hawa jamaa kusaliwa, na ni watu wa boma moja, lakini wanakaa kama wale machokora ambao wamekutana huko huko Kibera, eh? Hao watu yani hawana vision yoyote kabisa. Hata mwenye anasema eti hii mimi nilikuwa naishi huku Nairobi. Nairobi gani huyu jamaa anakaa kama hiyo kijiji hajaitoka? Na ndio nimesikia ameulizwa swali mzuri. Kwani hii miaka yote mumekuwa wapi ndio mmekuja kulia rais eti hii shamba mnataka? Hakuna. DCI Fred, usiachie hawa watu shamba. Na nilikuambia mimi, hawa watu usiwaachie shamba eti sasa wacha uende kwingine tofauti ukanunue shamba. No. Hawa watu kwanza watoe mamako yuko wapi. Tena kutoka hapo weka mtu chini. Kutoka hapo watatoroka. Hawa watu hawatasimama, na kuambia ukweli. They will not be there. Maana hawa watu ni mapombe tu na masigara na mapangi. Ukiwaachia shamba, hiyo shamba haitamaliza hata one year. Hata very few months haiwezi maliza. Itakuwa imeuzwa na kila kitu kimeisha. Na hata ukirudi hapo, huwezi pata mtu hapo. Watakuwa wametoroka, wameenda sawa sasa kushughulika mahali. Maana shamba watakuwa wameuza. Kwa watu wenye akili, wenye wanajua ni nini wanaweza fanyia hilo shamba. So, DCI Fred, naona kuna watu wengine wana comment wanasema eti hata ukiachana na gari yenye ulikuwa unanunuliwa, ile pesa ya gari utafutiwe ploti mahali uende kuishi. Yes, it's a good idea, but kwangu sijaona kama ile shamba uiache. If you will going to buy that idea ya ile pesa ya gari kununua ploti mahali utaishi, it is good, si mbaya, but hiyo shamba ya nyumbani usiache. Manake mamako na babako wataishi wapi? Eh? Hiyo shamba usiache. Hiyo shamba mtu awekwe chini, akishawekwa chini na kuambia watatoroka, watatia akili.